Jina naitwa David Daudi Mwijojele, mwenyekiti wa chama cha kijamii CCK Taifa. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimepata mchana wa leo, na nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wazalendo, wapenda amani, wapenda utulivu, mshikamano na umoja. Na hivyo ni tunu zetu tulizoachiwa na wazee wetu, Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, pamoja na Karume. Niko mahali hapa pamoja na mambo ya demokrasia katika nchi yetu na siasa. Niko kuwapa matumaini wa Tanzania kwamba kipindi hiki ni kipindi cha uchaguzi na ni wa kisheria. Kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika wa kitaifa, uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo niko hapa kuwaelezea kwamba CCK chama cha kijamii tumejipanga vizuri kwa ajili ya uchaguzi na kufanya uchaguzi wa amani, wa utulivu, wa kistaarabu, na tuna mipango na maono mazuri kwa ajili ya kuwaletea Watanzania maendeleo na mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwa kila Mtanzania. Na tunasema slogan yetu kwamba mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sisi. Tunachukua dola, tunachukua jimbo, tunachukua kata, hapo ulipo tupo. Na tuna uhakika pia kwamba urais ndio tumejipanga kabisa kwa nagombea kwa tiketi ya CCK kwa ajili ya kugombea nafasi ya urais. Tumejipanga kabisa, tunaamini Watanzania watatunga mkono na kutupa kura zote za ndio kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya CCK na pia kwa ajili ya wabunge na hata madiwani. Na sina aibu kusema Watanzania wote bara na kisiwani, mtupe kura zenu za ndio. Ndio chama pekee ambacho kinaweza kuleta mageuzi. Na tumetangaza vita, mbiu ya vita kwamba tunapiga vita umasikini, magonjwa, maradhi na uonevu, na nyimbo za umasikini za kusema Watanzania sisi ni masikini, sisi ni mafukara. Hapana, Mungu ametubariki, tuna vyanzo vizuri, sources ambazo tumebarikiwa na Mungu. Tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna mabwawa, tuna vitu mbalimbali, tuna ardhi ya kutosha, tuna uvuvi, eneo kubwa la uvuvi inaweza kuleta mageuzi kwa wavuvi, wasiishi maisha yale yale ya kuishia majini, wawe na mabadiliko makubwa na akiba pia katika shughuli zao wanazofanya, biashara zenye tija, biashara za mageuzi, biashara zenye kuleta matumaini, wasomeshe watoto wao katika shule nzuri zilizo bora, sio bora shule. Na vivyo hivyo watu wawe na milo ya kutosha asubuhi, mchana na jioni. Wafurahie nchi yao, wafurahie kilimo, wafurahie biashara, wafurahie ujasiriamali, wafurahie viwanda vidogo vidogo na pia viwanda vikubwa. Tuna pia strategic kwa ajili ya ajira, tuna mipango kwa ajili ya ajira, kutengeneza viwanda vingi ambavyo vitaajiri watu wengi na viwanda vidogo vidogo. Na vivyo hivyo tunajua tuna nyenzo za kuleta mageuzi katika viwanda, uchumi wa viwanda sasa, ambapo huko tutaweka watu wenye vipaji, watu wenye kutengeneza ajira. Tunaweza kuajiri watu kupitia vipaji vya watu wakitengeneza ajira, ajira katika nyimbo, ajira katika sanaa, ajira katika ubunifu wa biashara, ajira katika mipango miundo mbalimbali ya kilimo cha kisasa, ajira katika shughuli mbalimbali pia za kibiashara. Kila mmoja afurahie kutoa ushuru, kutoa kodi, kwa sababu ndivyo vinavyosababisha kuleta maendeleo duniani kote. Ukisikia Amerika watu wanatoa kodi, zile zinasaidia mpaka wazee wanapostaafu na vijana pia, na zinasaidia pia bima katika afya. Watu wawe na bima nzuri, kila Mtanzania atibiwe kwa bei nafuu. Tumejipanga pia kwa ajili ya kuwafanya Watanzania na maisha marefu kwa kushusha bei za vyakula, mafuta, gesi na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tumejipanga CCK kwamba tunawaahidi Watanzania, mkiweka kura zenu CCK mmeweka mahali penye udongo mzuri ambapo pana steady nyewe kupanga. Na wakaribisha Watanzania wote kutoa kura zenu wakati wa uchaguzi kwa ajili ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano kupitia chama cha kijamii CCK, na kuchagua wabunge na kuchagua pia madiwani. Tunasema CCK, mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sisi. Tunachukua dola, tunachukua jimbo.